Hali ya taharuki imetanda katika maeneo ya Longewan, Samburu ya Kati baada ya mwanamke mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi kwenye shambulizi la wizi wa mifugo. Johnson Keti anatuarifu zaidi.
Kwa muda wa siku 2 sasa, wakazi wa Longewan, Samburu ya Kati wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa na wahalifu kutoka kaunti jirani ya Baringo baada ya mama mmoja kupigwa risasi kwenye shambulizi la wizi wa mifugo eneo hilo siku ya Jumanne.
Hakuna kitu naitwa amani. Sote unalala na viatu mkuu. Sote unakaa tu ukisema saa ngapi ataingia.
So tension ni high hapa, hatujaona mambo ingine, hatujaona usaidizi ya kutosha kwa sababu bado wakora wako msituni.
Wasamburu anaumia beli yote mpaka huko mwisho.
Serikali inahimizwa kuingilia kati na kuweka mikakati ikiwemo kurejesha bunduki za polisi ya akiba ili kuimarisha usalama.
We urge the government to return back the guns that were taken from the NPR because the situation before that was not alarming like this.
We want the government to tell us where are we going.
Polisi wamemkamata mshukiwa mmoja kati ya wanne wanaoaminika kutekeleza shambulizi la wizi wa mifugo eneo la Longewan. Wakuu wa usalama Samburu ya Kati wameandaa mkutano wa amani ili kurejesha hali ya utulivu na kutafuta suluhu ya uhalifu huo wa mara kwa mara.
Wakazi wa hapa wadumishe amani, wasichukue mkondo wa kulipa kisasi, watulie tu, serikali inashughulikia. Vile tuko na bahati, jana mhalifu mmoja alishikwa.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, Titus Mumanyi, amewasihi wakazi wa Longewan kuwa watulivu na kutangaza kuwa serikali imeanzisha mikakati ya kuimarisha usalama eneo hilo.
Tumewezesha wale rangers wa Tungai Conservancy ndio wamepewa bunduki ili wasaidie mambo ya usalama ya huku, na tuko na kambi ya House to Two hapa Longewan ambayo pia inapea reinforcement. Kwa hivyo hapa ndio pengine tutaipanga upya kama tunaweza ongeza KPR.
Wakazi hapa Longewan wana matumaini kwamba serikali itasikia kilio chao na kutoa suluhu ya kudumu kwa tatizo la kuzorota kwa usalama ambalo limeathiri maisha yao ya kawaida. Johnston Keti, Runinga ya Citizen kutoka Longewan, kaunti ya Samburu.